Waambie wananchi, ni kweli uongo? Hakuna mpaka leo hii bado watu wanafanyia operation kule. Tumeshatibu sasa hivi wagonjwa 300, tulikuwa mpaka juzi wagonjwa 302 waliofanyiwa rufaa. Sasa hivi ni wagonjwa 100, juzi tumechukua pale wamekuwa wagonjwa 309. Wagonjwa 309 kutoka hospitali ya wilaya ambao hawana uwezo, masikini, kama anavyosema rais wetu kwamba tuhakikishe kwamba watu wa chini wanapata msaada, wasife kwa ajili ya kukosa tiba. Mimi kama mbunge nimewapeleka wagonjwa 309 na nasema mgonjwa yeyote ambaye anafanyiwa operation ana chochote lakini awe hana uwezo, akishapewa pale referral hospitali ya wilaya, tunamsafirisha popote, tunakisha anapona. CCM oi! Wanapenda kwanza Magufuli anyoshe mikono juu. Haya, CCM oi! Narudia tena mpaka kule nyuma mpaka huko. Wanayempenda Magufuli na Shabiby wanyoshe mikono juu. Katika Tanzania, wilaya ya Gairo ndo pekee inatumia mitandao miwili ya umeme. Tunatumia gredi ya umeme ya Mtera, umeme kutoka Dodoma, na tunatumia ya Kidatu kutoka Morogoro. Kwa maana hiyo umeme wa Dodoma ukizima, tunawasha umeme wa Kidatu. Umeme wa Mtera ukizima Gairo, tunazo switch pale. Tunazima wa Dodoma, tunawasha wa Morogoro. Wa Morogoro ukizima, tunazima wa Morogoro, tunawasha wa Dodoma. Hilo liko Gairo tu.
Makofi kwa baba.
Na niliomba pale, tumepewa milioni 236 kwa ajili ya huo mradi. Lakini cha ajabu kinachonisikitisha, TANESCO, ndio maana nimesema unisikilize vizuri. TANESCO ukikatika umeme kuanzia saa 4 usiku, wanaona uvivu wa kwenda kuwasha umeme wa gridi nyingine. Kwa hiyo saa nyingine tunalala tu. Hata umeme wa Morogoro ukiwaka, lenye mtu anayefanya kazi anaona uvivu kwenda kuzima wa huku awashe wa huku, basi tunakaa giza mpaka asubuhi. Kwa hiyo naomba hawa watu wa TANESCO watimize wajibu wao. Ukizima umeme wa sehemu fulani, wawashe umeme wa sehemu fulani. Kwa sababu hilo tumeliomba na Mheshimiwa Rais ametupa pesa na tayari mfumo huo unafanya kazi. Hapa Gairo tunatumia umeme wa pande zote, Kidatu na Mtera. Na naomba ndugu zangu wananchi, mwe mnaangalia mabarabara haya. Leo Nongwe pale barabara mkandarasi yuko kazini, ndio maana mnaona kuna matope mengi. Lakini mwaka huu tena tuna bilioni 1 na milioni 176 kwa ajili sasa ya kumwaga kifusi ile barabara. Lakini mkumbuke miaka ya nyuma ile barabara kilomita hizi 76 kutoka hapa mpaka Nongwe, ile maana Gairo na wilaya mbili, ina tarafa mbili, tarafa ya Nongwe na tarafa ya Gairo. Kwenda makao makuu ya tarafa ya Nongwe ilikuwa kama unakwenda Burundi. Unatoka saa 11 alfajiri unafika saa 2. Lakini leo hii unaweza ukatumia lisali moja umefika pale. Na zamani mwananchi wa Chanjale ili aende Nongwe pamoja na kuwa ni tarafa moja, lazima aende kilomita, aje kutoka Chanjale mpaka hapa kilomita 80, atoke hapa mpaka kule kilomita 76. Sasa hivi tumetoa kuanzia pale Mkobwe, tumekwenda mpaka hapa Chagongwe, tumeenda Lufikiri, tumeenda Lujuo, tumeenda Balama, tukashuka pale chini Kumbulu. Tunakatiza pale kilomita 34 tu. Ile milima yote, barabara ile imetumia bilioni 4, bilioni 4 madaraja yake pamoja na barabara. Hebu tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais. Na ile nilimuomba mimi mwenyewe na ametoa zile pesa na mmeona. Pale Kitaita mlikuwa mnaona yale madaraja. Na ndio maana hata TARURA mkoa wa Morogoro sasa hivi kila wakitoa mfano au gazeti lazima watoe daraja la Kitaita. Na mnashuhudia wenyewe kwenye jimbo la Gairo ni wilaya changa, lakini barabara zote zinapitika na bado kuna bajeti ya mwaka huu haijaanza kutumika na kuna pesa nyingi zinaendelea kutengeneza hayo mabarabara. Kuhusu lami hapa Gairo, wenyewe mashahidi, mmeshaona hizo kilomita ambazo tulipewa na Mheshimiwa Rais, na sasa ameniongeza tena. Kuna barabara kutoka hapo kwa Chitulu mpaka pale Shabiby Sekondari nayo inawekwa lami. Na jana nilikuwa naongea na DC, nimemwambia kwamba na wewe unisaidie, nimeongea na watu wa TANROADS, na wewe uongeze nguvu, wameshatukubalia. Nimeongea na katibu mkuu pamoja na waziri, itatoka pale inapoishia pale itakwenda mpaka hospitali ya wilaya tunapojenga pale. CCM oi!
Kwa hiyo Gairo, hebu fananisheni na wilaya zingine za zamani. Hii wilaya ina muda mchache, lakini sasa mji mzima tayari lami. Kuna baadhi ya sehemu kuna taa za barabarani. Sasa wananchi tunataka nini? Aje rais hapa, nitatafuta cha kuomba. Lakini na mimi siwezi kuombaomba ovyo, maana yake anaweza akaniuliza, we mbunge nawe wakati unaomba kula nawe si ulitoa ahadi zako? Sasa nao unaniomba nini nao ulitoa ahadi zako? Kwanza umetekeleza. Maana yake mbunge naye sio tunafikiria. Sio rais akija unabambikia tu maneno mengi, rais uliahidi hiki, uliahidi hiki. Naye atakuuliza. Kwa hiyo unatakiwa uzungumze vile vya msingi. Mnavyoweza wenyewe, mnamaliza wenyewe.